Radhi.
Profesa, profesa.
Profesa.
Mkurugenzi mtendaji wa NIMR.
Ndio.
Wiki iliyopita, ni kama sasa hivi inaenda wiki ya pili, Mustafa pamoja na Salma, kuna homa ambayo ilizuka kule kusini mwa Tanzania.
Ndio. Yeah.
Tunaizungumzia homa ya mgunda,
Yeah.
Bora tubaki hapa hapo sisi kwenye mgunda.
si ndio eh?
Kwani unataka kusemaje kwa mfano?
Ili neno la huku tuwaachie wataalamu.
Ile la Kiingereza.
Ile la kita atatusaidia Profesa Mgaya.
La kitaalamu.
Karibu sana Profesa.
Asante sana, habari za asubuhi.
Salama
Nzuri baba.
Salama.
kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Nawe kuamkia na
Karibu sana.
Asante sana.
studio.
Heshima yake mzee, au nimekosea mzee wangu?
Ni sahihi kabisa.
Niko sahihi. Yaani sisi watu tuliosoma Cuba tukikutana na wazee wetu kama hawa, heshima lazima itangulie.
Ni kweli.
Kweli eh?
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia hapa kuhusiana na dondoo hizi za homa ya mgunda.
Ndio.
Yaani kuna mtu mwenyewe sasa, mwingine anatusikiliza sasa hivi kupitia Good Morning on Saturday.
Ndio. Ndio.
Yaani hajui homa ya mgunda ni nini.
Ndio.
Japo tumekuwa hatuna hofu zaidi kwa sababu tumeambiwa inatibika na dawa zipo.
Na inazuilika.
Na inajulikana.
Na kabla hajajibu hilo, wengine wameenda mbali zaidi, wanasema hili neno mgunda of course ni la Kiswahili.
Ni nini?
Sasa wanasema imekuwaje tukaupa ugonjwa jina la mgunda? Nani katoa hili jina mgunda? Yaani wamekwenda mbali sana watu wakihoji juu ya jambo hili. Karibu Profesa.
Asante. Tuanzie kwenye neno mgunda limetoka wapi? Neno mgunda ni neno la Kiswahili. Ukienda kwenye kamusi kuu ya Kiswahili ambayo imetolewa na BAKITA au kamusi ya Kiswahili Sanifu iliyotolewa na TATAKI Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wameandika mgunda ni shamba au konde.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni neno ambalo ni la Kibantu na asili yake nimeuliza nikaambiwa hilo neno linatumika zaidi mikoa ya kusini mwa Tanzania, mgunda. Lakini ni neno ambalo linafahamika.
Okay.
Kwa hiyo sio neno jipya, ila pengine matumizi yake kwa kipindi hiki ndio yamelifanya lionekane ni neno la kigeni, neno jipya, limetoka wapi.
Sio geni.
Hata mimi mwenyewe nilibidi nipige simu BAKITA, nikaongea na Bi Consolata Mushi, akaniambia hilo neno ni la Kiswahili. Nikaenda kwenye kamusi kweli nikalikuta. Kwa hiyo ni neno ambalo sasa, kwa nini litumike kwenye huu ugonjwa?
Sawa sawa.
Yeah.
Huu ugonjwa unatoka kwa wanyama. Wanyama kama jamii ya panya, wanyama wa porini, lakini hata wanyama wafugwao ambao katika kwenda kwenye malisho pengine wamekutana na mazingira ambayo yamechafuliwa na mikojo ya wale wanyama ambao wanabeba hawa bakteria bila wao kudhurika. Na kwa hiyo ni ugonjwa ambao watu wanaoambukizwa lazima wamekuwepo maeneo ambayo yamechafuliwa. Na haya maeneo mara nyingi, kwa mfano kama unalima mpunga, utaenda kushinda kwenye maji mle, unapanda mpunga, unapalilia, unafanya nini? Kama yale maji yamechafuliwa na hawa wanyama wanaobeba hao bakteria, kwa mfano panya, wewe na kama kwenye miguu yako una mikwaruzo na hukuvaa yale mabuti marefu, na wakulima wengi tunajua hawavai yale.
Hawavai.
Yeah.
Kama una mikwaruzo au mkato wote kwenye miguu yako, sehemu ambayo itakutana na yale maji, utapata maambukizi. Au umekula chakula ambacho kimechafuliwa, kimekutana na vimelea hivyo, au kimetoka eneo lenye hivyo vimelea, na kile chakula pengine hakikutayarishwa vizuri, utapata maambukizi. Lakini pia ukanywa maji ambayo yamechafuliwa na mikojo ya wanyama wenye maambukizi, pia na yale maji yakawa ya kuchemshwa, utapata maambukizi. Sasa nataja mikojo, mikojo, kwa nini mikojo? Hawa vimelea, hawa bakteria hawa, mlisema nisitamke neno la kitaalamu eh?
Hata ukitamka sisi hatuwezi kulitamka
No. Sisi.
Nyinyi hamwezi.
kitaalamu.
Kwa sababu lina gumu fulani hivi.
Hawa vimelea wanaitwa Leptospira interrogans.
Umeona mambo haya?
Hebu soma rudia.
Acha usimponze.
Kwa nini mimi?
Endelea profesa.
Sisi tunajifunza.
Leptospira interrogans. Kwa nini interrogans? Ukiangalia kwenye hadubini, ile microscope, kile kimelea ni kama kinyuzi kilichojikunja.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia utadhani ni alama ya kuuliza. Kwa hiyo likachukua neno ni kama interrogate, hoji, uliza.
Mm.
Kwa hiyo wataalamu wa lugha ya Kilatini wakaita interrogans.
Na Leptospira ni jamii au ni kimelea kinachotoka kwenye kundi la vimelea wanaitwa spirochetes, huko tusiende. Lakini jina lake la kitaalamu kwenye ulimwenguni kote kwenye vitabu vya madaktari ni Leptospira interrogans. Sasa ugonjwa unaotokana na hivi vimelea, katika utaratibu wa kutoa majina kwa magonjwa, lugha ya Kiingereza au Kilatini wana utaratibu wao. Leptospirosis, kama kulivyo na ugonjwa wa trypanosomiasis, leishmaniasis na
Mhm.
Hapo kwenye
kadhalika.
Unaona mambo hayo?
leishmaniasis hapo.
Mm.
Lazima uwe
Tusiendelee huko.
Tusiende huko.
na mazoezi ya kutosha.
Mhm.
Kwa hiyo ugonjwa ukaitwa leptospirosis, na sisi kwenye Kiswahili chetu tumeuita homa ya nyikani au homa ya mashambani, lakini tumechagua jina mgunda, homa ya mgunda. Kwa kifupi ni hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa watu sasa, lilipotumika neno mgunda, watu wakaona ni kitu kipya kigeni, ni ugonjwa usilojulikana hili. Sio ugonjwa mpya na sio ugonjwa wa ajabu. Kwa hiyo hamna haja ya kuwa na hofu. Huu ugonjwa wa Tanzania ulisharipotiwa mwaka 2014 halmashauri ya Buhigwe kule Kigoma, lakini duniani sehemu mbalimbali, mwaka 2021 New York, mwaka 2018 Ufilipino, mwaka 1886 uligunduliwa kwa mara ya kwanza kule Ujerumani na Daktari Adolf Weil, na
Mm.
Okay.
wakauita Weil's disease.
Mm.
Kwa hiyo ni ugonjwa umeona umekuwepo kule Uchina. Kwenye maandiko ya zamani kabisa walikuwa wanauita ugonjwa wa bonde, homa ya mpunga au bonde la mpunga.
Okay.
Kwa utaratibu ule ule wa kuambukiza mashambani ama?
Wengi ndio Wajapani wakaita ugonjwa wa nyikani, zamani sana huko. Wengine wakaita homa ya vuli, kwa sababu kwa nchi za zisizokuwa za joto kama zetu ambako mvua ipo tu muda mwingi, kule inatokea wakati wa mvua, kutokea mafuriko, maji yale sasa yanakuwa mengi, yanaleta maambukizi, na inatokea wakati wa mvua, kaita homa ya vuli na kadhalika. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo, umekuwepo miaka mingi, unafahamika, na kwamba kumetokea na matukio hapa Tanzania, basi ni ugonjwa wa ajabu. Mimi nasema hapana.
Ambapo sasa Profesa, dalili zake zinafanana na dalili za ugonjwa ambao umeuzungumza kwamba umeshatokea miaka kadhaa iliyopita, kwamba ndio hizi hizi dalili ambazo tunakutana nazo.
Ndio, ni hizo hizo, ni hizo, nitakwambia.
Utatuambia ni dalili zipi, lakini naomba utusaidie kitu kimoja. Mimi katika makuzi yangu niliwahi kusikia ugonjwa unaitwa ugonjwa wa tauni.
Ndio, ndio,
Najua mimi kwetu Tabora huko, kwa hiyo
Panya panya wengi kidogo.
kwa hiyo sasa utatusaidia kwamba huu ugonjwa unaendana na ugonjwa wa mgunda kwa sababu ya anayefanya maambukizi ama anayeambukiza ni panya.
ndio, ndio, ni panya, ndio, ndio.
Ehe, kwa hiyo utatuambia huu ugonjwa wa tauni na mgunda una relate
Na mgunda.
Ni ndugu familia moja?
ama una tofauti kwa kuangalia kile ambacho kinasababisha.
Huu ugonjwa wa tauni au plague na ugonjwa wa mgunda, homa ya mgunda, leptospirosis.
Mm. Mm.
Haya magonjwa mawili na mengine mengine ambayo pengine muda ukiruhusu nitayataja, ni magonjwa yanayotoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu.
Okay.
Tunaita kitaalam, tunaita zoonotic diseases, au ugonjwa wa aina hiyo unaitwa zoonosis, ugonjwa ambao unatokana na wanyama.
Wanyama.
Zoo ni mnyama, ni wanyama.
Mm.
Zoology ni taaluma ya wanyama
Mm.
Ya wanyama.
ambayo ndio taaluma yangu. Kwa hiyo ugonjwa wa tauni, ugonjwa wa homa ya mgunda wanafanana tu kwenye ukweli kwamba wanatoka kwa wanyama, inaishia hapo. Lakini ukija kwenye tauni kwa panya kunakuwa na wale papasi, fleas.
Mm.
Papasi.
Kupe.
Sio kupe, kupe ni ticks.
Kupe kwenye kuku.
Kupe ni wakubwa hawa, wanang'ata ng'ombe, wanaweza kung'ata na wewe. Papasi ni vidudu vidogo vinaruka,
Vidogo.
Ah, okay.
Vinaruka.
Wanavita sijui lakini
Ndo
Sijui Kiswahili kingine.
unajua
papasi.
Papasi.
Sijui Kiswahili kingine, lakini ni fleas.
na of course unajua kuna maeneo pia wana lugha zao wa hivi vijidudu, lakini same meaning.
Ni kweli.
Mm.
Unaweza kukuta mwingine anaita kupe, mwingine anaita viroboto, sijui mwingine anaita
Kupe ni tofauti.
Viroboto pia ni tofauti. Viroboto pia ni tofauti.
Papasi zinaruka.
Papasi vinaruka ni vidogo, fleas.
Mm.
Na vile sasa wale fleas wale wana ni kwa panya ni Ni wanaishi kwa panya kama wadudu kama chawa hivyo, wanapata chakula chao kwa panya.
Okay.
Ni parasites, ni ectoparasites kwa panya. Sasa wale wanabeba vile vimelea ambayo nao ni bakteria. Yule papasi ukiwa kwenye mazingira ambayo panya wapo ndani ya nyumba na wale panya wakawa wamebeba hao papasi, papasi wale akikung'ata wewe sasa. Kwa hiyo sio panya naye kung'ata au sio mikojo ya panya. Ni papasi akikung'ata wewe anakupa vile vimelea.
Okay.
Ndio vinakuingiza sasa kwenye ugonjwa huo, na usipotibiwa unakufa. Lakini uzuri ugonjwa wa huo plague huo, ugonjwa wa homa ya mgunda, magonjwa yote haya yanasababishwa na vimelea aina ya bakteria, yana tiba.
Mgunda.
Okay.
Dawa za kundi la antibiotic, kwa mfano tetracycline, doxycycline, penicillin na nyingine za kundi hilo, unatibiwa. Lakini ukiweka mazingira yako safi, kama mgunda, uhakikishe ukutani na maji yaliyochafuliwa, hunywi maji yasiyochemshwa, chakula chako kipikwe vizuri, nawa mikono, hakikisha kama unaenda mashambani, maeneo ambayo yanaweza kuwa yameambukizwa, utakutana na maji, vaa viatu vya kukinga miguu yako, usitembee pekupeku na kadhalika.
Sawa, kwa hiyo unakuwa salama ukiyafuata hayo.
Unakuwa salama.
Dokta, utakuja kutuambia dalili sasa za ugonjwa wa
Dalili, yes.
Ndio, ndio.
mgunda. Twende tukatoe 500,000 eh?
Ndio.
Yes, mshindi wetu wa Chota Miela asubuhi hii kwa sehemu ya pili tunampa 500,000. Na tukukumbushe, endelea kucheza hapo ulipo, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye daladala, uko ofisini, uko uwanjani, uko kwenye michezo, popote pale endelea kucheza. Shilingi 1000 yako inakuchotesha mihela ndani ya Wasafi kwenye vipindi vyetu mbalimbali. Na sasa yuko tayari eh?
Usumbufu wa kufungiwa huduma. Rasmisha namba yako sasa.
Yuko tayari eh?
Piga
Mshindi wetu wa leo.
Inaita.
*106# Chagua namba 5 kisha matumizi ya kila namba.
Aha. Sawa. Ni jambo jema hilo Dokta, Profesa, jina la dokta hili
Pia unaweza kufika Boda Shop au kwa wakala wa usajili kupata
Profesa.
Yote ni yangu.
msaada.
yote yako eh?
Si ni daktari?
Kwa sababu
Ah, basi hatujakosea sana. Sawa.
unajua ukisoma shahada ya uzamivu PhD unaitwa dokta.
Halo.
Kabisa.
Hello.
Halo.
Habari ya asubuhi.
Salama za kwako?
Safi kabisa. Naitwa Salma Dakota, napiga simu kutoka Good Morning on Saturday.
Ndio.
Yes, na hapa tuko watu wengi sana.
Sawa.
Mimi naomba nikuulize maswali yafuatayo. Kwanza, jina lako ni nani na tumekupigia simu ukiwa wapi?
Jina langu naitwa Gwakisa Mwarusanya.
Gwakisa Mwarusanya.
Ndio.
Sawa, unaishi wapi?
Niko Segerea.
Segerea.
Una umri wa miaka mingapi?
36.
Okay. Umeshiriki draw yetu ya Chota Mihela?
Nimeshiriki mara nyingi, nilikuwa nimefikisha kama mara 158 kama sikosei.
Sawa, leo umeshiriki mara ngapi?
Leo nimeshiriki mara moja tu asubuhi.
Aisee, wewe una bahati kubwa sana. Sawa. Sasa sisi tunaomba tukutangaze kwamba wewe ndo mshindi wetu wa Chota Mihela kwenye draw yetu ya pili ya shilingi 500,000.
Ndio. Asante sana. Nimeangalia message hapo.
Umeona message eh?
Umeona eh?
Sawa. Na hivi tunavyozungumza na wewe tayari pesa yako ishaingia.
Nimeona message. Nimeiona dada. Yaani nashukuru sana.
Hongera sana.
Nimecheza mara nyingi kweli kweli.
Sawa. Unafanya shughuli gani?
Yaani mimi waga najishughulisha na masuala ya ujenzi.
Ah, we ni mjenzi eh?
Fundi ujenzi eh?
Kwa hiyo mimi waga tunachukua tenda alafu tunafanya kazi za ujenzi.
Sawa. Hii 500,000 tunaamini kabisa inaweza kaboost biashara yako.
Nashukuru sana tena kipakubwa sana.
Okay. Sawa, sisi tunakusihi tu kwamba endelea kushiriki draw ya Chota Mihela. Leo umeondoka na 500,000, inawezekana Good Morning yetu ya Jumatatu ukaondoka na milioni 2.
Asante sana. Sikati tamaa kwa sababu nilikuwa nimefikisha kama 150 hivi na 58 na nilikuwa naendelea kucheza.
Sasa unaweza kuangalia umecheza mara 158 alafu umepata shilingi 500,000.
Faida ulioipata.
Kwa hiyo hapo kuna faida kubwa sana.
Yeah.
Sana sana. Yaani ni kubwa mno. Nashukuru sana na nitaendelea kucheza kila siku.
Salimie wifi.
Shukran sana.
Hapo sasa Salma.
Haya.
Sasa huyu sio Gwakisa tena, huyu ni Gwaki. Si.
Wifi anajua ulikuwa unashiriki draw ya Chota Mihela eh?
Mimi huko nipo kikazi, yeye yupo Mwanza, ila yeye yupo Mwanza, mimi niko.
Hilo ndio nilikuwa nalitaka Salma.
Basi sawa. Asante sana, sisi tukutakia asubuhi njema.
Asante.
Na nyie kazi njema.
Shukran.
Ai bwana, mshindi wetu huyo.
Imebaki 500,000 eh?
500,000 eh?
Ya, pesa tunazo nyingi, tunakukumbusha endelea kucheza zaidi ili uweze kuwa mshindi bwana.
Profesa pia anaweza akacheza hapa akaondoka na 500,000 yake, alafu tukaianza weekend kwa pamoja.
Profesa.
Mimi nadhani wazee hawachezi.
Wazee ndio wahamasishaji wakubwa majumbani mule.
Mchezo wa vijana.
Profesa, huu
Wote kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Mtu amecheza mara
Kuna mtu juzi amepata milioni 1 sijui milioni 2, ana miaka 58.
Kabisa.
mtu amecheza mara 158 nimesikia hapo.
Sasa 158 ni kwa shilingi 1,000.
1000 moja kila
Kwa hiyo
Kwa hiyo ametumia,
wakati.
158,000.
yes, 158,000, alafu anapata 500,000.
Unajua kitu nilichokiona hapo, nimeona kama kuna uraibu fulani.
Kwa nini? Of course ipo hiyo.
Yes. Yani ukianza
Addiction.
Ipo hiyo.
wewe unaendelea tu.
Unaona ni buku tu, ni hela ndogo tu, elfu elfu.
Na bila
Kistuka 200,000.
Kuna mtu jana kaondoka na milioni 10.
Kwa mtu jana kaondoka na milioni
Yes, watu wawili.
Watu wawili.
Milioni 10.
10. Na mwingine profesa anaweza akacheza mara moja tu 1000 akaondoka na 500,000 kama hiyo, au akaondoka na milioni 10.
Ndo ikawa
Imagine.
Sawa, Profesa, tuambie dalili za
Ni kweli.
dalili.
ugonjwa huu wa mgunda.
Sawa. Sasa dalili za ugonjwa wote ule zinatokana na wale vimelea wana athari gani mwilini.
Tunarudi.
Tutarudi.
Wasafi, Wasafi FM. 104.3 Wasafi FM Morogoro, Morogoro.
Anko, mbona hujanitumia video ulizosema unanitumia WhatsApp?
Kukutumia nini? Ah, sina bando.
Una bando?
Sasa
Kwani wewe hujapata saizi yako?
saizi yangu yupi tena Bwakila? Saizi yangu mi ndo yule yule shangazi yako. Mi mpenzi wangu mmoja tu.
Ish, mpenzi tena. Saizi yako sio hivyo unavyofikiria. Saizi yako ni chaguo kubwa la bando kutoka Tigo linaloendana na mahitaji yako.
Ah, kumbe.
Ah, kumbe huu ni tu.
Saizi yako bado iko Tigo pekee. Furahia kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa la bando za saizi yako kutoka Tigo zinazoendana na mahitaji yako kwa bei rafiki. Piga nyota 147 nyota 00 reli, chagua saizi yako au tembelea muuzaji wa Tigo Arusha kujiunga. 101.7 Wasafi FM Kigoma.
Aha, tumerejea Na profesa, kulikuwa kuna swali la dalili ya karibu.
Dalili za homa ya mgunda.
Sawa. Dalili za huu ugonjwa nyingi zinategemeana na athari ambayo inatokea mwilini katika haya maambukizi.
Ndio.
Hawa vimelea wakiingia mwilini wanapenda kukaa kwenye figo. Kwa hiyo figo zinaweza zikaathirika.
Ndio.
Wanapenda ku
Samahani profesa.
Prof yeye hataki nani headphone.
Nataka nivae hizi eh? Okay.
Hapo ndo utakuwa unajipata vizuri sana.
Okay.
Ndio, wakati profesa anaweka sawa mambo hapa.
Okay. Okay.
Hapo safi kabisa profesa.
Ewa.
Okay.
Sawa, karibu.
Kwa hiyo figo zinaathirika. Kwa hiyo kuna maeneo, kuna dalili nyingine zitatokana na figo kuathirika. Maini linaweza likaathirika. Kuna dalili zitakazotokana na kuathirika kwa ini.
Vyenyewe vinashambulia zaidi kwenye nini?
Viungo vya mwili, ini, figo, wengu, mapafu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna dalili nyingine za kupumua. Kwa hiyo kwa ufupi unapata homa kali kwa sababu ya hayo mashambulizi mwilini. Kichwa kitakuuma, utakuwa na maumivu ya misuli, kwa hiyo uchovu wa mwili mzima.
Mm. Mm.
Kwa sababu ini linaathirika, utapata rangi ya njano. Ukiangalia kwenye macho unakuta mtu macho ni ya
Mm.
Ni manjano.
njano, au sehemu za ngozi ambazo unaweza ukaona huo njano.
Okay.
Lakini pia kwa sababu huu ugonjwa unasababisha mishipa ya damu kupasuka mwilini, damu inavujia kwenye mapafu.
Ndo ile, okay.
Damu hemorrhage, inaitwa hemorrhagic fever.
Inatoa na puani, yes.
Kwa hiyo mwili kunakuwa na kuvuja damu ndani ya mwili.
Mm.
Kwa hiyo damu ikivujia kwenye mapafu unakohoa damu.
Yeah.
Ase?
Damu itavujia tumboni, utatapika damu,
Tapika damu.
figo zitafeli.
Na hii inaenda hata kwenye haja ndogo, ukienda haja ndogo pia damu ama?
Inawezekana, ingawaje hiyo haijaripotiwa sana hiyo, lakini figo zikifeli ina maana sasa mwili hauwezi unaishia.
Mm. Yes, kabisa. Mm.
Kwa hiyo unapata kichefuchefu, tumbo huko limevurugwa, nishasema unatapika damu, utaharisha damu,
Yo.
Ase.
ndio.
Na ukishaharisha damu ndo shughuli imeisha.
Na hata unaweza hata ukakojoa damu.
Mm.
Mm.
Na kwa hiyo dalili zake ni kali kweli. Na kinachozungumzwa hapa, kinachoshauriwa hapa, ukiona dalili zozote katika hizi nilizotaja, haraka sana toa taarifa kwenye kituo cha afya.
Ndio. Mm.
Pale utapata matibabu, na kama nilivyosema, matibabu ya kutumia dawa za aina antibiotic, tetracycline hizo, penicillin hizo, doxycycline na nyingine nyingine.
Mm. Kwa hiyo dokta, mtu anaweza akajipa huduma ya kwanza ama akapewa huduma ya kwanza kabla ya kufikishwa hospitali.
Hospitali.
Yaani labda hizo dalili zimemtokea akiwa nyumbani.
Ndio.
Pengine kwa huduma ile ya kwanza anaweza akameza hizi dawa wakati akifanya process za kwenda hospitali.
Mm.
Ama nini ambacho mtu anapaswa kufanya?
Sasa unajua siku hizi Tanzania watu sehemu nyingi vituo vya afya viko karibu, haviko mbali tena kilomita nyingi kama zamani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ushauri hapa, usijitibu mwenyewe.
Lakini watu wanaishi vijijini huko dokta.
Ndio, lakini
Mm.
Kwa mfano last week tulizungumza na mwananchi mmoja wa kule Mtwara, anasema yeye anajishughulisha na mnada na anatoka eneo moja kwenda eneo jingine kufanya biashara hiyo ya mnada, na anazungumza hapo juu ya huu ugonjwa wa mgunda.
ndio. Ndio. Ndio.
Anasema mwenzao mmoja ilimtokea, walikuwa wanakula pamoja, ikampata ile hali, lakini kwa sababu walikuwa hawajui dalili za awali wakataka wamtibu haraka, ila walihofia kwamba huenda ikaleta shida zaidi.
Ndio. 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 Sasa ambacho mimi ningejiuliza hapo, wangemtibu na dawa zipi na watakuwa
Umeona?
Mm.
wamezipata wapi hizo dawa? Kwa sababu dawa aina ya antibiotic zinatolewa kwa usimamizi wa daktari. Daktari atakuandikia ukanunue, huwezi tu kaenda ukajinunulia kiutaratibu.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba mtu anaweza akaanza kupata hizi dalili akakimbizwa akawahishwa hospitali.
Okay.
Na ukiwahishwa hospitali wao watachukua zile hatua za mwanzo za kusaidia, zile first aid zile.
Mm, mm.
Kwa hiyo usijitibu kwa sababu hujui unatibu nini.
Mm.
Unaweza katika kujitibu ukadhani umepata kanafuu kidogo, kumbe ugonjwa umeufukia tu upo, na ukazidi kuambukiza watu wengine na ikawa tatizo kubwa zaidi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ushauri bora kabisa hapa ni kutoa taarifa kwenye kituo cha karibu cha afya, utapata huduma. Siku hizi hata huko vijijini mnakuongelea, boda boda ziko kila mahali.
Mm.
Mm.
Kimbizwa hata na boda boda, uwahishe hospitali.
Aha. Profesa, katika hilo samahani sana, nataka nimuulize, tulisikia kulikuwa kuna watu wawili ambao walitengwa kwa ajili ya kuangalia processes za maendeleo yao, lakini swali langu mimi ni kwamba endapo utajigundua au utagundulika kwamba umepata maambukizi ya mgunda, at least ni kwa muda gani anaweza akapona mpaka, yani kutoka matibabu mpaka kumaliza,
Ndio, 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 ndio.
Kurecover.
yeah, mpaka recovery, anaweza akachukua muda gani kwa huyu mgonjwa kupona?
Kwanza dalili zile zinachukua siku 2 mpaka wiki, wakati mwingine hata mpaka mwezi ugonjwa kujitokeza.
Unaweza kuwa unatembea nazo hujijui yani.
Mpaka inaweza kufika hata mpaka mwezi.
Mm.
Lakini ndani ya wiki dalili kali zitaonekana. Matibabu yakianza ndani ya siku 5. Si unajua ukimaliza dozi ile ya antibiotics
Mm.
Mm.
siku 5 lazima uwe umedhibitiwa ule ugonjwa.
Siku 5.
Ila sasa kama utakuwa ulifikia hatua ya kuharibu mapafu, figo, hapo inaweza ikachukua muda mrefu zaidi.
Figo.
Mm.
Lakini kwa hiyo homa kali, kutapika, inaweza ikatulizwa ndani ya hiyo wiki.
Okay.
Sawa, mimi swali langu liko hapa.
Ndio.
Kuna tahadhari zozote ambazo anayemuuguza mgonjwa wa mgunda anapaswa kuzichukua kwa mantiki hii kwamba tayari
Ndio.
Ni ugonjwa unaambukiza.
mgonjwa amepata maambukizi, lakini kuna vile vitu ambavyo anakutana navyo, kwa maana kwamba anakuwa anatapika, labda anaharisha damu, anakojoa damu na dalili nyingine. Je, kuna uwezekano pia wa ugonjwa mmoja kumfuata mgonjwa mwingine, yani mtu ambaye hana tatizo?
Kama ilivyokuwa kwa COVID.
Exactly.
Kwanza najua hapo hofu, watu wanaweza kupata hofu.
Mm.
Mm.
Kwanza maambukizi ya mtu mmoja hadi mwingine tunasema ni nadra. Ni nadra kwa sababu wewe unayemhudumia huyu mgonjwa kama hukuchukua zile tahadhari za kawaida, kwa mfano epuka kugusa maji maji, damu hizo kama anatapika na hivi, bila wewe kuzingatia taratibu za kiafya.
Mm. Mm. Ndio.
Vaa gloves zile.
Mm.
Hakikisha kwamba Maeneo yote ambayo kama ametapika au amefanyaje haja kubwa haja ndogo yanasafishwa.
Mm.
Kwa hiyo ni hakikisha kabisa kwamba maji nini vitu ambavyo vinaweza kuchafuliwa vinakuwa mbali.
Na hata chumba anacholala au nguo alizovaa na mashuka ni.
Nazuia watu kama watoto wadogo kwenda ku
Mm.
Mm.
babu au baba au nani kucheza naye.
Yeah.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unatengwa. Lakini ukutengwa wakati mwingine ni kama hivyo imetokea ugonjwa ambao kwa haraka dalili haujulikani ugonjwa gani kwa haraka, kwa sababu vipimo vya maabara kama ilivyokuwa kule Lindi ambako ugonjwa umetokea, mara ya kwanza watu hawasikujua ni ugonjwa gani.
Mm. Ndio.
Sisi NIMR au taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu tulipeleka wataalamu, wizara ikapeleka wataalamu, kukawa na timu kubwa ya watu wa maabara, watu wanaofuatilia mwenendo wa magonjwa au epidemiolojia
Mm.
Mm.
na kadhalika, wakaenda kule na madaktari waliokuwa kule mkoani au kule wilayani kwenda, kila mtu alikuwa na shughuli yake pale, na tahadhari za kuchukua ni wote ambao wanaonyesha wana dalili wanatengwa au wanakuwa quarantined ili uzuie kusambaa kwa ugonjwa, kwa sababu hujaujua.
Yeah.
Lakini baada ya ugonjwa kufahamika, tukajua kwamba kama ni homa ya mgunda, huu ugonjwa unazuilika, unatibika na unazuilika kwa kuhakikisha kwamba mazingira kwa ujumla wake kama nilivyoelezea yanakuwa safi, unakwepa kukutana na maambukizi hayo aidha kwa wanyama au kwa binadamu na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo nirudi pale kwenye mtu na mtu, bado nasema ni nadra.
Mm.
Okay.
Ni nadra.
Sawa, Profesa, pamoja na yote hayo na kutuhabarisha kwamba tuna kila sababu ya kuchukua tahadhari, lakini nyinyi wenzetu wataalamu na wachunguzi mmekuwa mkifuatilia mienendo mbalimbali ya magonjwa, na kama ulivyosema hapo awali kwamba ugonjwa huu ulikuwepo muda mrefu, ingawa sasa hivi inaonekana kama ni jina geni.
Ndio. Ndio.
Sasa pengine kama NIMR, lakini kama wataalamu, yanapoibuka magonjwa kama haya wakati mwingine yanakuwa ni aghalabu mtu kuyaelewa kwa haraka mpaka elimu kama hivi itolewe.
Ndio. Ndio.
Nyinyi huwa mna jitihada gani kuwafahamisha jamani au kutupa tahadhari juu ya milipuko kama hii kwa nyakati ambazo tunazo, kwa sababu tunafahamu kuna magonjwa mengine yana nyakati.
Ndio. Sawa.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Kwanza nipongeze sana vyombo vya habari kwa wingi wenu na utayari wenu kuelimisha.
Mm. Okay.
Lakini pia nipongeze watu wote ambao wanashiriki kwenye kutoa elimu. Mimi nimekuja hapa leo asubuhi ni katika kutekeleza hilo.
Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wameenda kwenye magazeti, wameenda kwenye TV, wameenda kwenye redio, wengine wanazungumza huko kwenye mikutano ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vyombo vya habari ni kila kitu. Tumeona kwenye COVID au Uviko
Kabisa.
Mm.
19,
Mm.
Mm.
tumeona ugonjwa huu kwa muda mfupi, wananchi wengi ambao wanasikiliza vyombo vya habari, kila redio utakayofungua kuna kipindi utasikia kuhusu ugonjwa.
Mgunda.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo elimu kwa kweli, na siku zote tunasema elimu haitoshi, elimu, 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 elimu.
Kabisa.
Kwa hiyo kila itakapotokea fursa ya kuhitajika kuzungumzia huu ugonjwa, hiyo fursa tutaitumia, kwa sababu inawezekana saa hizi kuna wananchi wanasikia, wengine hawakusikia. Ukienda redio nyingine wakasikia, ukienda TV ile wakasikia, TV ile wakasikia na kadhalika, wakasoma na kadhalika,
Mm. Gazetini wakasoma, ya kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
kote huko. Kwa hiyo hii kampeni inaendelea na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa huu ugonjwa, wanaufahamu ili usisambae, lakini wasiwe na hofu, kwa sababu tofauti na Uviko 19 ambao ulikuwa mtu akipiga tu chafya wewe unayepita tu
Mm. Mm.
Mm.
unapata, ile ilikuwa ni hatari kubwa. Lakini huu hauhusiani na kuambukizwa kwa hewa, ingawaje mfumo wa kupumua unaathirika.
Mm.
Mm.
Ikifikia hatua ile mapafu yameathirika, unakohoa damu, hata kupumua unapumua kwa shida. Unaweza ukafikia hatua ya kushindwa kupumua kabisa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kwa mtu mmoja mmoja ambaye anakuwa ameambukizwa, lakini kwamba ugonjwa utasambaa kwa kasi watu wangapi, hapana
Mm.
Mm.
kabisa, hapana.
Sawa, Zembwela aliacha swali hapa wakati tunamaliza Good Morning siku ya Ijumaa, na akaomba kama itatokea mtu akaweza kulijibu kutoka kwenye mamlaka tofauti tofauti basi atusaidie,
Mm.
Ndio,
kwamba unadhani madaktari wa wanyama kwa nchini Tanzania wapo wa kutosha?
ndio, ndio.
Na nini ambacho kinapaswa kufanyika
Kuanzia kata huko.
Ndio.
ili tuwe na hawa wataalamu wengi kuanzia kwenye ngazi zetu za kata?
Kwanza nieleze hivi, umetaja vizuri kwamba umetambua umuhimu wa madaktari wa wanyama
Onya.
Mm.
kwenye magonjwa kama haya.
Yeah.
Kabisa.
Magonjwa ya aina hii ambayo yanatokea kwa wanyama kuja kwa binadamu, na mara chache kuna magonjwa mengine yanarudi kwa wanyama kutoka kwa binadamu, tunaita reverse zoonosis.
Mm. Mm.
Ni lazima ukitaka ufanikiwe katika mapambano, ni lazima ushirikishe taaluma zaidi ya moja, taaluma zaidi ya udaktari, ushirikishe sekta zaidi ya moja, shirikisha sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi, sekta ya wanyamapori na sekta ya utabibu wa binadamu.
Mm.
Okay.
Mm.
Na hiyo inafanyika katika utaratibu unaoitwa afya moja.
Ndio.
Afya moja au One Health
Eh.
inazingatia umuhimu wa sekta mbalimbali katika kupambana na magonjwa yanayotokana na wanyama.
Mm. Mm.
Hiyo ni moja. Kwa hiyo wataalam sasa, nje kwenye swali la wataalam hawa kwamba wanatosha au hawatoshi, wataalam mimi nasema wapo.
Mm. Mm.
Tutarudi Profesa.
Ndio.
Wasafi, Wasafi FM.
Anko, mbona hujanitumia video ulizosema unanitumia WhatsApp?
Kukutumia nini? Ah, sina bando.
Una bando?
Sasa
Kwani wewe hujapata saizi yako?
saizi yangu yupi tena Bwakila? Saizi yangu mi ndo yule yule shangazi yako. Mi mpenzi wangu mmoja tu.
Ish, mpenzi tena. Saizi yako sio hivyo unavyofikiria. Saizi yako ni chaguo kubwa la bando kutoka Tigo linaloendana na mahitaji yako.
Ah, kumbe.
Ah, kumbe huu ni tu.
Saizi yako bado iko Tigo pekee. Furahia kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa la bando za size yako kutoka Tigo zinazoendana na mahitaji yako kwa bei rafiki. Piga nyota 147 nyota 00 reli, chagua size yako au tembelea muuzaji wa Tigo Rusha kujiunga.
Haya, bado tuko na Profesa Yunus Mgaya, mkurugenzi mtendaji wa NIMR, na kuna swali ambalo aliuliza Salma Dakota akimwakilisha Zembwela kuhusiana na swala zima la hawa wataalamu wa mifugo.
Yes. Yeah.
Tunahisi wako wa kutosha katika maeneo yetu ambao yanatuzunguka?
Ndio.
Wataalamu wa mifugo wapo. Kama mnavyofahamu, tunazalisha hawa wataalamu kwenye ngazi mbalimbali. Kuna vyuo vinazalisha wataalamu kwenye ngazi ya stashahada ikiwa na maana ya diploma, wengine astashahada ikiwa na maana ya certificate, wengine shahada ikiwa na maana ya degree. Chuo Kikuu cha Sokoine kinafanya hilo jukumu la kuzalisha wataalamu wao kwa ngazi ya degree, lakini vyuo kama Tengeru, Uyole, Mpwapwa vinazalisha wataalamu kwa ngazi ya diploma na astashahada certificate.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo hao wote wanazalisha na wamekuwa wakizalishwa miaka mingi na wapo. Kwa hiyo swala la kwamba kuna uhaba, pengine niseme uhaba wa ajira manake unaweza ukawa umesomesha watu wengi lakini uwezo wa kuajiri wote haupo,
Mm. Mm.
Kaa mdogo.
lakini hawa watu wamejiajiri wengi wao.
Sawa sawa.
Ukisema sasa hivi unahitaji mtaalamu wa veterinary wa wanyama aje ampige mbwa wako chanjo
Mm. Mm.
Yeah, wapo.
ya kichaa cha mbwa, wapo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wapo ngazi zote, kuanzia tarafa, wilaya, mkoa, wapo.
Mm.
Yeah.
Sawa, mimi naweza pia nikauliza kidogo hapo Profesa Mgunda ameingia jikoni, naweza nikasema hivyo kwa sababu kwenye kula na kunywa tunaweza tukapata maambukizi.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Sasa baadhi ya wananchi wa kule Mtwara walijaribu kukompea Mgunda na COVID kutokana na mazingira mbaya sana.
Ndio.
Mimi nilishtuka kidogo.
Ndio, ndio.
Nilishtuka sana. Na hii tunayo hata sauti ambayo mmoja alisema hii ni kama COVID,
Ndio. Ndio.
Hebu tusikilize, kuna maoni ya wananchi hapa.
mbadala wa COVID. Ipo kuna kwenye nani moja hapo, ngoja niiweke sawa.
Tuwasikie
Lakini hofu yangu mimi ni kwamba
ili dokta aweze kuwasaidia.
Ndio.
wapotoshaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanadhani ni muda sahihi wa kuleta taharuki kwenye
Ndio.
Mm.
mazingira haya.
Wakati tunasubiri maoni ya wananchi, tumalizie 500,000 iliyobaki Salma kwa yule ambaye anatusikiliza sasa hivi.
Ndio.
Kupitia Good Morning on Saturday.
Ndio, achote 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 achote.
Na Mr. Mihela yuko hapa tayari. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unamalizia sasa hivi unaweza ukawa unaweka namba yako ya siri au ndo unaweka namba ya kampuni ambayo ni 003 004 ndiyo.
Au ndo anaweka salio kiasi 1000 pale.
Kwa hiyo malizia malizia ili tumpate mshindi wetu wa mwisho yule wa shilingi 500,000 asubuhi hii.
500,000. Inapendeza Jumamosi hii una 500,000 alafu mama watoto yani anakwambia leo sasa baba tunaandaa chakula kizuri. Wow. Profesa.
Wakati wewe ukizichota hapo unampa nani?
Ni kweli?
Profesa, mama ukiwa na pesa furaha ya mama inakuwa mzee
Small house.
Oh,
wetu tuambie.
Umesikia lakini kwa Salma?
kubwa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Salma yeye mbele ya profesa hapa namweka pembeni kwanza.
Umemsikia Salma?
Mama anajua leo baba una pesa, chota umechoteshwa miela.
Pesa ni wanaita nini ya roho?
Maua au sabuni.
Sabuni.
Sabuni ya roho.
Lugha inakuwa tamu nyumbani.
Haiangalii umri.
Hapo sasa Mustafa, hapo unatukosea kwamba kukiwa na hela ndio watu tunacheka nyumbani, tunafurahi, tunatabasamu.
Wasomi wanasema mama anafurahi.
Unatukosea sana Mustafa.
Wewe profesa.
Unatukosea.
Na mshindi
Nyakati zote ni za furaha, shida na raha zote nyakati nzuri.
Samahani, mimi nitatoka kidogo nje ya hii. Profesa, nyumbani mama anagundua kwamba huna pesa leo, anakuwa anaonekanaje kwa uzoefu wako profesa?
tajiri wetu wa leo.
Usimchonganishe.
Sina, sikumbuki lini nilikuwa kwenye hali hiyo, lakini ninachojua ni kwamba kama una changamoto za fedha kunakuwa na kaunyonge fulani
Ana mzetu Umeona?
Ka confidence kanapotea.
Kanapungua.
kanapotea, kuna kaunyonge kwa sababu
Ukisikia hodi hivi unauliza nani huyo? Haraka haraka. Kumbe ndugu yako kaja kukusalimia.
Sawa.
Tajiri tunakusubiri.
Mustafa anachota miela hapa, anaacha hapa hapa dawa wakati
Anaenda kwa small house.
Mmeanza kunipiga vita.
wewe
Profesa, vita ninayo kubwa sana hapa
kubwa
baadaye azipeleke
ndani.
tena.
Zanzibar.
Habari ya asubuhi.
Halo. Nzuri za kwako.
Njema kabisa. Tunazungumza na nani kwanza?
Unazungumza na Jabiri Ali, nipo Kigamboni, Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Hii ni Team Good Morning on Saturday ya Wasafi FM. Huwa unashiriki Chota Mihela?
Ndio.
Na leo umeshiriki mara ngapi?
Leo nimeshiriki mara moja mida kama saa 12 hivi asubuhi.
Okay, na lakini siku nyingine huwa unashiriki mara nyingi?
Anaitwa nani Soma?
Jabil.
Nishashiriki kama mara 18 hivi.
Okay. Sasa Jabil
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 29.
29.
Unaishi wapi?
Ndio.
Jambo.
Naishi huku huku Kigamboni.
Unajishughulisha na nini?
Kazi ya Kigamboni huyo.
Mimi ni mjasiriamali tu mdogo mdogo.
Mjasiriamali. Sawa, Suma mtangaze bwana, ndo mshindi wetu.
Tunakutangaza kama wewe ndo mshindi wa shilingi 500,000 kwenye kampeni ya Chota Mihela asubuhi hii.
Da, sio ongeleni.
Hongera wewe bwana Jabil.
Jabiri kachanganyikiwa mpaka anatupongeza.
Jabiri hajiamini, anatoa pongezi yeye.
Kusema kweli siamini, yaani siamini.
Basi nikwambia, profesa alisema hapa kaunyonge kanaondoka.
Message umeiona eh?
Nimeiona jamani.
Message siku nyingi.
500,000 yako utaifanyia nini Jabil?
Kusema kweli sijaipigia mahesabu yoyote ila
Umeona shughuli hiyo? Haya wazee wa wifi mnaulizaje?
Na unawaambia nini ambao huwa hawachezi Chota Mihela?
Aisee, mimi nikiri tu mchezo ni wa kweli na sio uongo yani. Ambao wanania wajitahidi tu wacheze na wao, siku ikifika na muda watapata kama mimi.
Okay, shukran sana Jabil na hongera sana sana sana.
Aendelee kucheza, aendelee kuchota. Fresh weekend inafuata, inawezekana akaongeza tena hapo mihela.
Mshiko yani ukawa unaondoka na kibunda cha kutosha weekend hii.
Kweli. Kweli. Sasa nawasalimia sana hapo studio jamani.
Shukran sana, salamu zao Kigamboni.
Zimefika.
Na mimi nakuja Kigamboni huko, tunaweza tukaonana eh?
Mbona hujauliza kama wifi au vipi?
Salma, Salma, Salma.
Salma, mbona hujauliza kama wifi? Salma anauliza eti wifi.
Hapo anamwambia wanaweza wakaonana leo, haulizi wifi.
Jamani, huyu ni msikilizaji wa Good Morning. Huyu ni mdau wa Wasafi.
Hapana Salma.
Tunaweza tukakutana tukabadilishana mawazo.
Wewe.
Mawazo gani Salma?
Umeona kwanza tunaweza tukakutana alafu tukabadilishana mawazo. Umeona hiyo sentence?
Naweza nikamsaidia hata namna ya matumizi ya hiyo 500,000
Hapana.
Janja janja wewe, janja janja.
yake, nikafanya consultation kidogo pale.
Wewe janja janja sana wewe.
Jabil kaa mbali na Salma Dakota.
Uone hajakuuliza kama wifi yupo au la. Kaka kimya.
Astaghfirullah.
Bado tuko na Profesa Yunus Mgaya kutoka NIMR, na alikuwa ana swali Mustafa.
Ndio. Ya, lilikuwa hilo la jikoni kwamba hali imebadilika na baadhi ya watu wamekuwa na kasumba ya upotoshaji linapokuja jambo kama hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hofu yangu mimi ni kwamba namna gani elimu hii inatufikia sisi wananchi vya kutosha, lakini pia kuondoa ile dhana ya kusema kwamba umerogwa au kuna mbadala wake, si COVID namba 2. Lakini kuna maoni ya wananchi hapo kidogo, Profesa, naomba tuyasikie alafu turudi kwenye hilo kwamba pengine sasa tunajipambanuaje zaidi sisi wananchi wa kawaida kupokea elimu na kuchukua tahadhari.
Aha. Sawa. Sawa. Ndio. Sawa, sawa.
Kwa upande wangu mimi hata sifahamu. Kwanza jina lenyewe ngeni kwangu na wala sikuwahi kulisikia kabla. Nimezisikia nikiwa Mtwara, nilisikia kwenye taarifa ya habari. Jinsi ninavyoambukiza ambukiza hapo ndo sijafahamu bado. Shambani naenda, ila wanyama siishi nao. Hatua nilizochukua, yaani nilichukulia kama mfano wa corona hivi. Maana watu si wanasafiri, kama mtu akatoka huko akaja huku na ashapata huo ugonjwa.
Taarifa nazo kwenye wilaya yetu, kuna kijiji kimoja cha Nandilanje ndio ugonjwa upo umeanzia huko, lakini pia ni tahadhari kubwa iliyopo, yaani ukiona hilo dalili imetokea, inatakiwa mtu ushauri mapema afike kituo cha afya ili aweze kupata matibabu. Dalili zilizokuwepo, kwanza mtu na inatokea kama vile unavyo, kama mtu unasumbuliwa na mafua. Kwa hiyo ukianza kumeka mafua, maana unavyoona kama mafua yanatoka, inakuja kujitokeza ni damu, na kipindi hicho hicho, maana yake ukiona hiyo hali imejitokeza, na unakuwa unapoteza nguvu na fahamu kwa ujumla, unashindwa kujitambua uko katika maeneo gani, kwa sababu niko katika shughuli za mnada, kwa tulikuwepo katika mwanao kwenye mnada, akajitokeza hiyo hali kwa mtu mmoja, akakimbizwa kituo cha afya na matibabu yanaendelea kuyapata. Hii nadhani ile COVID imegeuka kwa upande wa pili ninavyoona mimi. Kwa tuzidi kuchukua tahadhari wa Tanzania kwa afya bora tuliyokuwa nayo na mazingira yote tunatembea kwa sababu kunajikinga.
Kwa ugonjwa tumepata kusikia baadhi, kama nimepata kusikia kwa sababu juzi sikuwepo, ni kwa maeneo ya Ruangwa, na niliporudi nikasikia kuna ugonjwa ambao kuvuja watu damu puani, ndio nilipata kusikia, lakini baadaye tena nikasikia tena kwamba umepatikana.
Mbona hujanitumia video ulizosema unanitumia WhatsApp?
Kukutumia nini? Ah, sina bando.
Una bando?
Sasa
Kwani wewe hujapata saizi yako?
saizi yangu yupi tena Bwakila? Saizi yangu mi ndo yule yule shangazi yako. Mi mpenzi wangu mmoja tu.
Ish, mpenzi tena. Saizi yako sio hivyo unavyofikiria. Saizi yako ni chaguo kubwa la bando kutoka Tigo linaloendana na mahitaji yako.
Ah, kumbe.
Ah, kumbe huu ni tu.
Saizi yako bado iko Tigo pekee. Furahia kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa la bando za size yako kutoka Tigo zinazoendana na mahitaji yako kwa bei rafiki. Piga nyota 147 nyota 00 reli, chagua size yako au tembelea muuzaji wa Tigo Rusha kujiunga.
Yeah. Profesa, umesikia eh?
Profesa, karibu kwa majibu.
Ndio.
Mm.
Malizie malizie.
Watu wanafananisha kama COVID.
Kwanza kama nilivyoeleza pale mwanzoni, wananchi wasiwe na hofu. Huu ugonjwa sio mpya, sio ugonjwa ambao haujulikani, na ni ugonjwa unaotibika, na ni ugonjwa ambao ukifuata taratibu au miongozo ya kawaida ya afya unaepukana nao.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Haufanani na COVID kabisa.
Okay.
COVID ni ugonjwa ambao wote tunajua unaambukiza mfumo wa kupumua, na unasambaa sana na hauna dawa mpaka sasa hivi.
Mm.
Una chanjo na kwenye hilo nisema wananchi waendelee kuchanjwa wale ambao hawajachanjwa.
Mm. Ndio.
Huu hautibiwi kwa chanjo, haukingwi kwa chanjo, unakingwa kwa usafi, kunywa maji yaliyochemshwa, kula chakula ambacho kimepikwa vizuri, hakikisha mazingira unayoishi ni masafi na kadhalika.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo havifanani, lakini pia ni wasihi wananchi wasitiane hofu. Nimeona matumizi ya mitandao hii ambayo imekuwa ikitumika vibaya, mitandao ya simu zetu hizi, lakini pia kwa sababu wananchi wanasafiri, wanatoka huku kwenye ugonjwa ataenda sehemu nyingine, anapeleka hadithi ambazo sizo kabisa.
Mm. Mm. Ndio.
Na ndio maana tumeongeza hii kampeni ya kuelimisha, na tunafahamu waziri wa afya alienda kule, na ni katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ukaribu na wananchi, lakini pia kunakuwa na ushirikiano wenye upana katika kuelimisha wananchi.
Okay.
Lakini zile sekta zote muhimu ambazo nimesema kwenye kupambana na ugonjwa kama huu chini ya utaratibu wa afya moja au One Health. Na tunajua kamati ya kuratibu One Health iko kwa Waziri Mkuu, umefanya kazi kubwa sana.
Mm.
Okay. Lolote la kumalizia Profesa, maana tuko nje ya muda.
Ila kabla hajamalizia, kumekuwa na jumbe fupi kwenye wale ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube tukiwa live kabisa.
Ndio. Ndio.
Profesa, kuna ambao wanasema asante Profesa kwa elimu hii tosha, kwa sababu tunaamini kumbukumbu kama hii kwa wataalam nyinyi inaongeza uaminifu.
Ndio. Asante. Ndio.
Lakini pia kuna vijana wako ambao uliwafundisha wamefurahi kukuona live Wasafi, wakisema karibu tena, na wengine wanasema sasa watu hawajui maana ya mgunda.
Ndio, ndio. Asante, asante.
Nafikiri ulieleza Profesa vizuri tu neno mgunda limetokana na nini.
Nilieleza, ni kweli.
Na huyu anasema amefurahi kukuona mwalimu wake Profesa Yunus Mgaya, anaitwa Jackson Novat, na wengineo ambao wameitaka hii elimu iendelee, na hasa inapokuja tafsiri tofauti ya upotoshaji, wameitaka hii elimu iendelee.
Tutaendelea. Ndio, ndio.
Lakini kuna huyu anauliza magari ya wagonjwa ni ya kutosha kwenye maeneo haya ili kuondoa ile hofu?
Magari ya wagonjwa hayatoshi Tanzania kwa kweli. Tungetamani yaendelee kuongezeka, lakini tumeona juhudi ya serikali. Hela ya uviko ile imenunua magari mengi, lakini kuna watu mbalimbali wanajitolea kununua haya magari. Halmashauri za wilaya mbalimbali, mikoa mbalimbali wananunua haya magari, lakini magari hayajatosha bado.
Ndio.
Lakini juhudi kubwa ya kuyaongeza ipo na inaendelea.
Okay.
Sawa. Basi tunakushukuru Profesa.
Shukrani sana.
Labda kama una neno la kutuhabarisha kabla hujaondoka.
Kwanza niwashukuru kwa kunishirikisha hapa, lakini nibaki pale pale kwenye kuwatoa wananchi hofu, na huu ugonjwa uko umedhibitiwa kikamilifu na watu waendelee na shughuli zao za kawaida za kila siku.
Ndio.
Mm.
Wanaofananisha na COVID au uviko 19 waache upotoshaji huo. Haya ni magonjwa mawili tofauti kabisa, ingawa yote yanatoka kwa wanyama, lakini tabia zake ni tofauti kabisa, hayafanani, na tusilinganishe vitu viwili na sita kusema usilinganishe machungwa na maapo lakini kwa sababu yako tofauti,
Mm. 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 Mm.
Yeah, ingawa yote ni matunda.
yote ni matunda, yote ni magonjwa, lakini hayafanani, hayafanani.
Ndio.
Ndio.
Sawa, sisi tunakushukuru sana Profesa. Wakati mwingine tukikuhitaji tunakuomba na tunakukaribisha sana.
Mimi ni jirani yenu, niko hapo Shoppers kwa mbele tu.
Ala!
Ah, okay.
Kumbe.
Kwa hiyo nimetembea tu kuja hapa.
Sasa tunaweza hata tukaongozana kwenda kupata hata breakfast nyumbani.
Okay.
Kabisa.
Basi sawa.
Salma umesema?
Karibuni sana. Karibuni sana.
Kwani
Jina langu ni Salma Dakota.
Anakaribishwa, anakaribishwa.
Kama sijamuelewa hivi Salma.
mimi naitwa Suma Isaac.
Mimi nimemuelewa.
Ala. Okay.
Na profesa kama kanielewa, wewe nani
Shukrani sana. Nani usimuelewe, lakini
Mliosoma Cuba mnaelewana zaidi.
mpaka usinielewe?
uelewa wa profesa si mkubwa zaidi. Unajuaje amekuwa profesa, IQ yake ni kubwa. Kwa hiyo tumpunguzie mzigo Mustafa.
Nasema mliosoma Cuba haraka sana mnaelewana.
Jina langu ni Salma Dakota. Mimi nikutakie tu Jumamosi njema na weekend njema. Tutakutana Jumatatu kwenye kipindi cha Good Morning, Jumatatu mpaka Ijumaa 11 kamili za asubuhi mpaka saa 2 na dakika
Basi sawa.
Suma, mimi nitaje wewe, mimi nitafurahi ukinitaja wewe.
30 za asubuhi.
Haya, huyo hapo mchimba visima Mustafa Musa, tulikuwa na Zungu pamoja na Charles William Balozi.
Usisahau na balozi, usisahau na balozi. Balozi mbona umeliacha?
Mimi naitwa Suma Isaac. Panapo majaliwa tutakutana tena wiki ijayo.
Balozi hana hata fungu.
Profesa, unaona madharau haya? Kwa sababu sina pesa, madharau unayaona?
Asante.
Cheza, cheza mchezo.
Acha nicheze.